Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana ni mwendelezo kuhusiana na sakata la Mbosso. Mbosso bwana, inafahamika kabisa kwamba siku mbili hizi kuna habari ambazo zilikuwa zimeshtua watu wengi sana, hususan zikiwa zinamuonyesha Mbosso akiwa yuko hospitalini kwa ajili ya matibabu. Na watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba ni ugonjwa gani ambao unamkabili Mbosso kupelekea mpaka kuonekana kwamba akiwa amelazwa, na ugonjwa ambao unaomsumbua kama tulivyozungumza katika video iliyopita kumhusu Mbosso ni kwamba ana matatizo ya ugonjwa wa moyo, na hii bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua kwa muda mrefu sana, na hata yeye mwenyewe pia alishawahi kufunguka wazi kupitia kipindi ambacho kiliruka pale Wasafi FM katika kipindi cha The Switch mbele ya Omi, ya Lil Ommy pamoja na Amigel. Ni kwamba Mbosso aliweka wazi kwamba yeye bwana anasumbuliwa na maradhi ya moyo kwa muda mrefu tu, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo aliamua kushia na mashabiki zake. Sasa hivi karibuni baada ya Mbosso kuonekana kwamba amelazwa, hisia za mashabiki wengi sana zimeguswa kutokana na tukio hilo, lakini pia vile vile tumeona picha za watu mbalimbali ambao wameenda kumtembelea Mbosso akiwa hospitalini. Lakini inafahamika pia kwamba Mbosso ana watoto, ni mtu ambaye ana familia, ana baba na mama, na pia vile vile mwenyewe ana watoto ambao wote hao wanamtegemea yeye. Na hivi karibuni pia ikumbukwe tu kwamba Mbosso ametoka kutangaza rasmi kwamba anajitoa, yani kulikuwa kuna hizi habari ambazo zimesambaa mitandaoni zinazomhusu Mbosso kujitoa katika record label ya WCB. Sasa baada ya Mbosso kutangaza habari hizo au habari hizo kusambaa mitandaoni, ni kwamba tumemwona Mbosso akiwa yuko hospitalini, na cha kushangaza ni kwamba watu wengi sana wameenda kumjulia hali. Tumeona wakina Sheikh Abdul Razaki, tumewaona mdogo wake Diamond Platnumz, tunamzungumzia hapa Idi Santos, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walienda kumtembelea Mbosso pamoja na wafanyakazi mbalimbali wa media ya Wasafi au wa record label hiyo ya Wasafi kwa ujumla. Lakini ukiachana na hilo sasa ni kwamba kumekuwepo na kumeibuka pia vile vile tumemwona Queen Darleen jamani. Moja kati ya video ambazo zimewagusa watu wengi ni hii video ambayo inamuonyesha Mbosso akiwa yuko wodini amelala kitandani, alafu Queen Darleen alikuwa yuko pale pembeni kwa ajili ya ameenda kumtembelea yani. Sasa Mbosso akiwa amelala kitandani pale alikuwa anacheka, lakini Queen Darleen maskini ya Mungu alishindwa kujizuia feelings zake, emotions zake, uchungu aliokuwa nao, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanafahamiana vizuri. Yani Queen Darleen na Mbosso bwana wanapendana, yani ni mtu na dada yake wanapendana mno kama unavyoelewa. Lakini pia vile vile ni watu ambao wamesha share moment nyingi. Yani unajua Queen Darleen anaiva na kila mtu, ni mwanadada ambaye ni mcheshi sana, na almost kila member wa WCB utakuta tu kwamba ni yani ukiwauliza kwamba ni mtu gani ambaye anamkubali sana kwenye record label hiyo, basi moja kwa moja lazima watamtaja Queen Darleen kwa sababu yuko very peace. Yani ni mtu ambaye ni peace sana. So Queen Darleen kitendo cha kumuona Mbosso akiwa amelala kitandani, japokuwa Mbosso mwenyewe alikuwa anaonekana na furaha, kilimnyima furaha Queen Darleen na akaanza kumwaga machozi. Moja kati ya vitu ambavyo vimegusa hisia za watu wengi sana baada ya kumuona Queen Darleen ameshindwa kujizuia baada ya kumuona Mbosso amelazwa pale kitandani wakati ameenda kumtembelea na kuanza kulia. Kwa hiyo Queen Darleen amelia wodini baada ya kumuona Mbosso akiwa amelala pale kitandani. So video hizo zimeenda viral na page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba Queen Darleen amemwaga machozi baada ya kumuona Mbosso akiwa amelazwa wodini. Habari kamili ni kwamba wasanii tofauti tofauti wamejitokeza kumtembelea mwanamuziki Mbosso akiwemo Mwasiti, Dulla Makabila, Queen Darleen pamoja na Ostaz Abdul Razak. Kwa upande wa Queen Darleen, yeye ameshindwa kabisa kujizuia maskini ya Mungu baada ya kumuona Mbosso wakati wakiwa wako pamoja hapo hospitalini. Queen Darleen amemwaga machozi. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya videos ambazo zime make headline sana huko mitandaoni, lakini pia vile vile kuna picha nyingine ambazo zimemuonyesha Mbosso akiwa amewekewa vifaa vingi sana vimekuwa attached mwilini mwake, nadhani ni kwa ajili ya hizo diagnosis za matatizo ambayo yanamkabili hayo ya moyo. Kwa hiyo hapo kuna picha pia ambayo kiukweli imefanya watu wajisikie vibaya zaidi. Kwa hiyo hapa kuna mtu hapa anaitwa OG Kinzi amesema kwamba Mbosso anaumwa moyo, Mondi anashuti video ya moyo. Siongezi neno lolote, huenda atakosea. Kuna mtu ameandika hivyo.
Haya, kuna watu hapa wanazungumzia kwamba huku Mbosso yeye yuko wodini amelazwa kutokana na matatizo ya changamoto ambazo yuko nazo. Tunafahamu kwamba ana maradhi ya moyo, na huku Diamond leo ameachia ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Moyo. Kwa hiyo watu wameanza kujiuliza kwamba bwana, hii imekuwaje huku Mbosso anaumwa ana matatizo ya moyo amelazwa hospitalini, na huku Diamond naye ameachia ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina hilo hilo la Moyo. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, wakiwa wameandika kwamba huenda kuna kitu hakipo sawa hapa kati ya Diamond na Mbosso ambaye siku ya leo ameshare video zake na kueleza kuwa amepona kabisa. Baadhi ya mastaa walionekana kupitia mitandao ya kijamii wakiwa wameenda kumuona Mbosso wakati akiwa amelazwa hospitalini kabla ya kupewa ruhusa. Swali lipo hapa kwa msanii Diamond Platnumz ambaye ndiye bosi wa lebo ya WCB ambayo inasemekana kwamba Mbosso alikuwepo huko na amejitoa hivi karibuni, kwamba ameonekana kwanza kabisa hakuonekana kwenda kumuona Mbosso, na pia vile vile mbadala wake ameachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Moyo. Yaani anasema kwamba bosi wa WCB Diamond Platnumz hajaonekana kwenda wodini kwa ajili ya kwenda kumuona Mbosso, lakini pia huku upande wa pili tunaona ametoa nyimbo ambayo inaitwa Moyo, na Mbosso kule watu wanasema kwamba amelazwa kwa sababu ana matatizo hayo ya moyo. So watu wazee wa conspiracy, watu wa kuunganisha doti wamesharuka nayo hiyo. Lakini ukiachana na hilo, kuhusiana na video ambayo imemuonyesha Queen Darleen akiwa analia baada tu ya kumuona Mbosso akiwa amelazwa pale hospitalini, kwa mtu hapa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, huyu hapa anaitwa Ak Body anasema kwamba aise, itakuwa kuna ugonjwa unamsumbua huyu jamaa, na ndio maana watu wanaomjua vizuri wanamhurumia sana, wakiamini huo ugonjwa sio mdogo. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha Queen Darleen kulia, wadau wanasema kwamba kimeashiria kwamba wanafahamu ugonjwa ambao unamsumbua Mbosso na sio ugonjwa mdogo, na ndio maana machozi yamemtoka Queen Darleen. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, always Mbosso na Darleen huwa wanapendana sana. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, haumwi, tulikuwa naye jana uwanjani usiku huyu. Kuna mtu ameandika hivyo, okay. Sijui kama ni kweli au amekuja kuweka kama kibonzo. Kwa mtu anasema bwana, Darleen ana upendo sana huyu dada nyinyi, alafu kafanana sana na mtu wangu kinoma. Kuna mtu hapa amekuja amecomment hivyo. So at the end of the day ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu ameweka maoni yake, na wewe pia ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.